Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikuelekeze kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako, ambacho nimekiona katika maisha yangu, Mungu anavyoweza kutusaidia. Moja nachotaka ukione, ukiangalia historia ya Waisraeli baada ya kugawiwa yale maeneo yao ambayo wanataka kumiliki, kulikuwa kuna kabila kadhaa ambazo zilibaki zenyewe zilikuwa zijaenda kwenye maeneo yao, lakini Mungu akaambia zigawie, kila kabila ipate eneo lake. Wakapiga kura, watu wakaenda wakaangalia yale maeneo, wakafanya survey, wakagawanya kila kabila, wakaliambia itachukua eneo hili kiasi fulani, na kila kabila eneo hili kiasi gani, na hili kabila eneo hili kiasi gani. Lakini baada ya hapo wale watu waliendelea kukaa kwenye miji ya wenzao. Yale makabila yaliyokuwa yamebaki yaliendelea kukaa kwenye makabila mengine ambayo wale wenzao wana maeneo yao tayari. Lakini kilichotokea ni nini? Yoshua akaambia, hata lini mtakuwa walegevu kupiga hatua kwenda kumiliki maeneo yenu? Tokeni, mnawabana wenzenu. Kwa wako watu ambao unakuta wameendelea kubaki katika maeneo ambayo sio ya kwao, wanawabana wenzao. Sasa Mungu anataka muachie mtu eneo lake. Kuna watu ambao wanakaa kwa dada zao, kuna watu ambao wanakaa kwa kaka zao, unawabana au ndugu zako. Ndicho anasema hata lini utabaki ni mlegevu ukibaki katika eneo la wenzako badala ya kuchukua hatua kwenda kwenye eneo lako. Kwa hiyo Mungu anataka uende kwenye eneo lako, lakini unaendeje kwenye eneo lako? Ukiona wewe mwenyewe hauwezi, unaweza kumwambia Mungu, nipe nguvu ndani yangu itakayoniendesha, itakayonisukuma ili niweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili na mimi nimiliki cha kwangu, niache kukaa sehemu ambayo sio ya kwangu na kuwabana watu wengine, bali niwe na eneo langu ambalo mimi nitajiachia. Amen.